Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika taasisi ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la Kiswahili na tutaangalia mada isemayo kupata taarifa muhimu. Kwa kuanza, tutaanza kusema katika sura hii utasoma na kueleza taarifa muhimu katika matangazo, ratiba na vifungu vya habari. Pia utasoma na kutaja mawazo makuu katika vifungu vya habari na kufanya ufupisho. Kabla kwa kuna maswali ya kufikiri kama mwanafunzi. Swali la kwanza, je, umewahi kuona tangazo? Swali la pili, uliliona tangazo hilo wapi? Swali la tatu, tangazo hilo lilikuwa linahusu nini? Na baada hapo utasoma ufahamu wetu unaohusu Nia na mdogo wake. Inaweza kusema Nia ni mwanafunzi wa shule ya msingi Ushindi katika wilaya ya Bora mkoani Sanya. Baba yake Nia anaitwa Bwana Fukama na mama yake Nia anaitwa Bibi Sokota. Nia ana mdogo wake aitwaye Bute. Nia na mdogo wake wote wanaishi katika kijiji cha Kibeta, kilomita 3 kutoka shule ya msingi Ushindi. Nia anasoma darasa la 5 lakini Bute anasoma darasa la kwanza. Siku za shule, Nia humwamsha mdogo wake mapema ili ajiandae na kunywa chai kabla ya kwenda shule. Siku moja Nia alichelewa sana kuamka. Alipoamka alimwamsha mdogo wake kisha wakajiandaa haraka haraka ili waweze kuwahi kwenda shuleni. Baada ya kunywa chai, waliwaaga wazazi wao. Walianza safari yao ya kwenda shuleni. Wakiwa njiani, Nia alitangulia mbele na Bute alimfuata nyuma. Nia alitembea haraka haraka huku akimuhimiza Bute kuongeza mwendo. Kadri muda ulivyozidi kusogea, Nia aliongeza mwendo bila kugeuka nyuma. Nia na Bute walifika kwenye daraja la Kitunda. Walipofika hapo, Bute alivutiwa na vipepeo wa rangi mbalimbali. Vipepeo hao waliruka huku na huko wakifurahia maua yaliyokuwa yamezunguka daraja la Kitunda. Baada ya kuvuka daraja, Bute alisimama na kuwatazama vipepeo hao akitamani kumkamata mmojawapo. Huku Bute amesimama, Nia aliendelea na safari bila kujua kwamba mdogo wake alikuwa akishangaa vipepeo. Tuangalie katika picha yetu hapa, tunamwona Nia akiwa anaendelea na safari yake ya kwenda shule bila kuangalia nyuma kwamba mdogo wake Bute alikuwa akifanya nini. Na hapa pia tunaweza kuonyesha kwamba Bute yeye anafurahia na anatamani kukamata vipepeo hao wenye rangi nzuri nzuri waliokuwa wakifurahia maua hayo mazuri. Tunaendelea kusoma kusema Bute alianza kuwafuata vipepeo. Vipepeo waliruka wawezavyo kukwepa kukamatwa. Bute aliendelea kuwakimbiza bila kujua alijikuta katikati ya msitu mnene. Hakuweza kutambua alikotokea. Alisimama na kuanza kumwita dada yake pasipo mafanikio. Alijaribu kutafuta njia ya kurudi darajani bila mafanikio. Baada ya kutembea kwa muda mrefu, alichoka sana. Aliamua kupumzika chini ya mti na kuanza kulia. Baada ya muda alipitiwa na usingizi akalala fofofo. Nia bila kujua aliendelea na safari ya kuelekea shuleni. Alipokaribia aligeuka nyuma kumtazama mdogo wake lakini hakumuona. Alishtuka akaanza kurudi nyuma huku akiita kwa sauti, "Bute, Bute, Bute!"
Nia aliendelea kuita kwa sauti huku akikimbia kurudi darajani. Njiani alikutana na watoto wawili. Aliwauliza, mmemwona mwanafunzi wa kiume mwenye begi lenye rangi nyeusi? Watoto walijibu, hapana dada. Nia aliendelea na safari ya kurudi nyumbani akidhani kwamba angemkuta mdogo wake. Alipofika nyumbani aliwakuta wazazi wake wakijiandaa kwenda shambani. Nia alikuwa ameloa jasho mwili mzima. Alikuwa akihema na alionekana amechoka sana. Wazazi wake walishtuka na kumkimbilia. Walimuuliza, vipi, mbona umerudi mapema? Nia alijibu, Bute amepotea. Wazazi wake walipatwa na hofu na wasiwasi. Kila mmoja alishika njia yake kumtafuta Bute. Nia alipoanza kuondoka, ghafla alikumbuka kuwa mwalimu wake wa Kiswahili aliwafundisha kuhusu umuhimu wa kutoa taarifa. Alikumbuka kuwa mwalimu aliwafundisha namna ya kuandika tangazo. Alirudi na kuingia chumbani kwake, kisha akachukua kalamu na karatasi kwenye begi lake. Aliandika hivi: Tangazo muhimu, Bute Fukama amepotea. Bute ni mtoto mwenye umri wa miaka 7, ni mwanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya msingi Ushindi iliyoko wilaya ya Bora mkoani Sanya. Bute amepotea tarehe 22 mwezi wa 4 2018 saa 1:15 asubuhi. Mara ya mwisho alionekana katika daraja la Kitunda akiwa amevaa sare ya shule yenye rangi ya bluu na nyeupe na begi rangi nyeusi mgongoni. Kwa yeyote atakayemuona apige simu 255012322 au 2250321 au atoe taarifa kwenye kituo chochote cha polisi. Hiyo ndio tangazo ambayo Nia aliweza kuiandika. Baada ya kuandaa tangazo, alikumbuka kuwa alihitaji kuwa na nakala nyingi. Aliandika nakala 10. Alipokamilisha kazi yake, alifungua mlango na kuelekea nje. Alipiga mbio kuelekea vijiji vya jirani. Alisambaza matangazo yake kwa umakini. Baadhi aliyaweka kwenye kuta za majengo na mengine kwenye miti iliyokuwa karibu na njia. Baada ya kazi yake kukamilika, alianza safari ya kuelekea shuleni. Alipofika shuleni, aliwaeleza walimu kilichotokea. Walimu walimpa pole na kumtia moyo kwamba mdogo wake atapatikana. Walisisitiza kwamba kama hatapatikana saa 9 mchana, walimu wangetawanyika kwenda kumtafuta. Nia aliingia darasani. Ilipofika saa 8, Nia alikwenda kwa mwalimu kumuuliza kama amepata taarifa zote kuhusu mdogo wake. Alipofika ofisini, alishangaa kumwona Bute ameketi ofisini. Alimkuta mwalimu akizungumza na kijana mmoja aliyetambulishwa kwa jina la Bahati. Bahati alisema, nimemkuta mtoto amelala chini ya mti wakati ninakata kuni. Niliondoka naye kuelekea nyumbani. Nikiwa njiani niliona tangazo lililotaja jina la shule hii. Niliamua kumleta hapa shuleni. Nia alifurahi sana kumpata mdogo wake. Walimu walifurahi pia, walimpongeza Nia kwa kutumia vyema maarifa aliyopata darasani. Na baada ya kuangalia hadithi yetu hii kuhusu Nia na mdogo wake, tutaangalia zoezi ambalo tutakuwa tukamilishia kipindi chetu kwa siku ya leo. Swali la kwanza linasema, Nia na Bute waliishi katika kijiji gani? Swali la pili, Bute alikuwa mwanafunzi wa darasa la ngapi? Swali namba 3, Bute alipofika daraja la Kitunda alivutiwa na nini? Swali namba 4, Nia alipokuwa akirudi nyumbani alikutana na nani? Namba 5, Nia alikumbuka mwalimu wake wa Kiswahili alimfundisha kuhusu nini? Swali namba 6, Nia alifanya nini ili mdogo wake aweze kupatikana? Swali la 7, nani amleta Bute shuleni? Swali namba 8, vitu gani vilimtambulisha Bute kwenye tangazo? Namba 9, eleza taarifa muhimu kutokana na tangazo ulilosoma. Swali namba 10, habari hii inakufundisha nini? Na baada ya kufikia hapa, tutafikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Asanteni, tukutane tena katika kipindi kijacho.